Baada ya kilio cha muda mrefu kwa wanakijiji wa kijiji cha Kiboje kukosa miundombinu muhimu ya barabara iliyokatiza katika kijiji cha Kiboje, Miwani na Kizimbani, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imehakikisha inapeleka miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 7.3 ili kuimarisha shughuli tofauti ndani ya kijiji hicho ikiwemo kilimo cha biashara.
Tumekuja kutembelea moja miongoni mwa miundombinu muhimu sana ya huduma za wananchi. Tumekuja kukagua utekelezaji mkubwa wa ilani ambao unafanywa ama unasimamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hapa tunataka tuchukue fursa hii tumpongeze sana Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye utekelezaji wa ahadi hii. Barabara mnayoiona hapa ni barabara inayotoka Kiboje Miwani imekwenda mpaka Kizimbani. Bahati nzuri ni barabara ambayo imeunganisha majimbo mawili, imeunganisha shehia tofauti. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 7.3. Ni barabara ambayo imekuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini barabara ambayo kwa kweli ilikuwa haina huduma yoyote inayopatikana kupitia barabara hii. Barabara hii ilikuwa hata ruti za magari zimekata. Barabara hii ilikuwa ni changamoto kwa kina mama, watoto, wanafunzi, lakini hata watu wenye ulemavu. Lakini leo tunashukuru barabara hii Mheshimiwa Rais anatujengea, na kwa kweli barabara hii inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumeamua kufuatilia utekelezaji wa barabara hii. Kwanza ni sehemu ya wajibu wetu kwamba tunapofanyiwa kitu katika jimbo letu ni vyema tukaja tukakagua kuona utekelezaji ukoje, kwa sababu wananchi wamekuwa wakituulizia mara kwa mara kutaka kujua namna ambavyo tumefikia kwa upande wa barabara hii. Kwa kikubwa nataka nitoe wito kwa wananchi kwamba kwanza waendelee kutoa ushirikiano kwa mafundi na mainjinia na macontractors wote ambao wanasimamia barabara hii, lakini kikubwa ni kwamba waendelee kutusaidia kutunza vifaa vyetu. Vifaa hivi vitakuwa vitunzwe ili lengo la madhumuni viweze kuendeleza na kumaliza barabara hii. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumekuja kuitembelea kuona hatua ambayo imefikia, lakini kwa ufupi na ujumla tuseme kwamba sisi viongozi wa jimbo la Uzini tumeridhika na kiwango cha barabara hii na spidi ambayo inaendelea, na baada ya kuzungumza na wanaosimamia barabara hii wametuambia kwamba barabara hii haitachukua muda mrefu sana, mara tu punde na kwenda kumalizika na kuanza kutumika na wananchi.
Barabara hii ni ya muda mrefu sana, wananchi walikuwa na kilio cha muda mrefu sana. Leo kiu yao inaenda kukatika. Kwenye hatua hizi kwa kweli hatuna budi tumshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya kuona kwamba anatujengea miundombinu hii ili kuondoa zile changamoto za wananchi na kupunguza umaskini ambao unawakabili. Kwa kweli ni hongera sana sana, maana barabara hii inapoenda kumalizika sasa inafanya jimbo la Uzini kwa awamu hii kuwa barabara ya 4. Maana tuna barabara ya Mchangani Dongongwe, tuna barabara ya Mgeni Haji Kwambani, tuna barabara ya Uzini kuingia ndani msikiti wa Ijumaa, na tuna barabara hii ya 4 kutoka Kiboje kuelekea Kizimbani. Kwa hiyo sisi watu wa jimbo la Uzini tunasema tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais wetu, na ahadi yetu kwake ni kwamba ikifika 2025 tunampa tena kura ili aweze kutuletea mema zaidi.
Neema ziendelee.